Mungu anasema, je, neno langu si kama nyundo? Je, neno langu si kama moto? Kwa nini Mungu anasema neno langu si kama nyundo? Ni kwa sababu nyundo inatumika kujenga na inatumika kubomoa. Kwa hiyo neno la Mungu linaweza likakujenga wewe katika ujasiri na linaweza kubomoa hiyo hofu ndani yako. Mungu anaendelea kusema, je, neno langu si kama moto? Tunajua kabisa moto una uwezo wa kubadilisha kitu. Moto una uwezo hata wa kutakasa kitu, yani kusafisha kitu. Kwa hiyo tunaona kabisa kuwa neno la Mungu ni kama moto, linaweza likakubadilisha kutoka kwenye hali ya kuwa mtu mwoga na kuwa mtu jasiri. Ni jambo la muhimu mno wewe kuweza kuishinda hofu, na hatuwezi tu tukaishinda hofu kwa sababu tu tunasema leo tunaishinda hofu. Hapana, hapana, tunaishinda hofu kwa kusoma mistari ya Mungu ambayo inatueleza juu ya ujasiri au namna ya kushinda hofu, kuwa Mungu yuko na sisi. Kwa hiyo leo somo letu linatuambia kuwa ni lazima tujifunze pia kuitafakari hii mistari, kwa maana tusipoitafakari hii mistari hatutaona matokeo yake kwenye maisha yetu. Tutakuwa kama wale watu ambao tulipandwa tu labda kwenye njiani na jua lilivyokuja kuwaka mbegu ikanyauka, au tumepandwa kwenye miiba na miiba ikaota ikasonga songa hilo neno.